Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi chetu cha Wanawake na Jamii. Leo hii mtajiunga nami Naila Khamis tuweze kuzungumza kuhusu wanawake na tuweze kujua zaidi kuhusu shida zinazotukuta sisi wanawake katika jamii. Leo hii ningependa kuweza kuongea na madada zangu wawili ambao ni wanawake mashujaa, wanawake wa nguvu, wanawake ambao wameweza kuleta faida katika jamii na mafanikio katika jamii, na ningependa kuongea na wao kuhusu mwanamke wa kufanya kazi katika jamii yetu. Je, mwanamke anayefanya kazi katika jamii yetu anaonekana vipi? Ni nani? Anachukuliwaje katika hii jamii yetu ya sasa? Tukifikiria hapo awali, mwanamke hakuwa na cheo, hakuwa na kipaumbele katika jamii, kwamba anaweza kufanya kazi, kwamba anaweza kuwa mwanamke ambaye ataleta chakula katika nyumba ama akaleta chakula mezani. Lakini sasa hii tunaona kwamba yako mabadiliko kabambe ambayo yamefanyika kwa mwanamke. Sasa pengine katika jamii tunamuonaje sisi kama wanajamii sote na kama wanawake wenzetu? Leo katika studio, kama nilivyosema, tunao wanawake ngangari ambao wameweza kuleta jamii mbele. Pengine mngependa kujitambulisha?
Kwa majina naitwa Amina Hassan Nyeto, nimetokea Kenya, nasoma Jamia Afrika Alalamia, faculty ya uchumi, mwaka wa tatu. Insha Allah kharija next year, mwaka ujao.
Economy. Inshallah. Inshallah. Naam.
Kwa majina naitwa Meselemani Hamisi kutoka Kenya. Alhamdulillah, mimi ni harija kwa sasa. Inshallah tutapata kuongea zaidi.
Okay, yani aliposema kharija anamaanisha kwamba yeye ni graduate, yani ameshamaliza alhamdulillah. Karibuni sana, jisikieni mko nyumbani na tuweze kuzungumza kuhusu mwanamke katika jamii. Wewe kama unavyofanya uchumi na wewe kama ambao umeshamaliza shule na sasa hivi unategemea kwenda kupata kazi, uweze kujitegemea, familia iweze kukutegemea, uweze kuleta pesa, uweze kuleta chakula katika jamii. Pengine wewe muonekano wako, yani ile kiujumla tu, yani mwanamke katika jamii anayefanya kazi unamwonaje?
Mwanamke katika jamii kufanya kazi ni muhimu sana, aslan sana katika kwa watoto wake, watakuwa wamepata mtu mwenye anakuwa anawakilisha.
Okay.
Mama ni kitengo muhimu sana kwenye jamii, licha ya jamii, hata kwa familia, kila mahali. Sisi sote yani, ukiangalia tumepata mpigo fulani kwa sababu ya mama zetu. Vile yule mama zetu yule muonekano tunapata kutoka kwa mama yetu imetufanya sisi tumefikia hapa. Aslan sana kwangu mimi pia nimepata nguvu ya kufika mpaka hapa, mpaka naweza kujisema kwamba nimepata kumaliza university kwa sababu ya mama.
Kwa sababu ya mama yako.
Yeah.
Alhamdulillah. Naam, dada yetu Amina, wewe unaonaje muonekano tu wa mwanamke katika jamii anayefanya kazi? Ama kivyako wewe unamwonaje mwanamke anayefanya kazi?
Kwangu mwanamke ni haya, kwangu mwanamke yani yeye ndo kila kitu ndani ya nyumba yake, na pia muonekano wake katika jamii, kama yeye anafanya kazi anapata ile yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe mwanamke anapata kujiamini, kujijua kwamba mimi sishindi kufanya kitu.
Naam.
Na pia kutokana na mamangu, yani yeye yani kama mwanamke hakusoma, lakini hakuketi nyumbani tu hivi angoje mume amletee pesa. Yeye alijitoa kwenye jamii akafanya biashara japo ndogo ndogo, lakini ajijua kwamba leo mume wangu akishindwa hapa naweza kuchukua usukani nikaendelesha familia yangu.
Familia. Okay, kwa hivyo hapo tukiangalia ni kwamba mwanamke ndiye uti wa mgongo katika jamii. Na kama tujavyo, mwanamke ndiye kwanza ataleta malezi, ndiye ataleta watoto, ndiye ataleta, yani katika nyumba yeye ndiye anashikilia hususan katika nyumba, yani bila mama, kuna msemo unasema bila mwanamke katika nyumba hiyo si nyumba. Ni kweli. Okay, sasa tuanze sasa polepole.
Sahihi.
Mwanamke hapo awali kwanza alikuwa hakubaliwi kusoma. Hapo awali alikuwa hakubaliwi kuwa na kazi. Hapo awali alikuwa hakubaliwi kumiliki mali mbalimbali. Sasa lakini sasa hii tunaona kwamba mambo yamebadilika, sivyo?
Ndiyo.
Yamebadilika, yamekuwa tofauti. Sasa tuanze katika kitengo cha kwanza, kule anakofanya kazi mwanamke. Yani wewe kama ulivyoona mwanamke anapofanya kazi, hususan mahali ambapo kuna wanaume na yeye anaofanya kazi nao, anachukuliwaje? Anaonekana vipi mwanamke kulingana na muonekano wenu? Tuanze na dada yetu Marcela.
Katika sehemu anayofanya kazi kuna wengine utapata wanasimama na hiyo muonekano wa mwanamke kufanya kazi, na kuna wengine baadhi wenye wanaonekaniwa kwamba wanalipinga jambo hilo. Lakini kwa mtazamo wangu kuna kazi haslan zenye lazima mwanamke apate kufanya.
Kama zipi mfano?
Kama daktari, unapata sisi kama wanawake wa Kiislamu kuna shida za kike, hauwezi ukatoka hapo ukaenda kwa daktari mwanamume. We mwenyewe hata kuna zile shida za kiwanawake utapata ugumu wa kumwelezea, lakini pakiwa na mwanamume, pakiwa mwanamke kama pale vile, unapata ile nguvu ya kuweza kumwelezea. Kwa hivyo katika kila mahali lazima wanawake wapo, hata kama ni polisi. Ukienda pale polisi kuna jambo limekutokezea kama vile kubakwa, kama vile, itakuwa rahisi kwa mwanamke kupata
Kujieleza kwa mwanamke mwenzake.
kujieleza kwa mwanamke mwenzake kuliko kama kwenda kwa mwanamume.
Okay.
So katika jamii lazima kukae kuna wanawake katika kila kitengo cha katika sekta ya kazi.
Ya kazi. Okay. Sasa hapo tukiangalia hapo tunaona kwamba mwanamke anahitaji mwanamke mwenzake ambaye atakuwa anahitaji, yani katika kila sekta ya kazi ambayo atakuwa anafanya ili aweze kuongea naye kwa urahisi zaidi.
Yeah.
Lakini pengine tukiangalia mwanamume atamchukuliaje mwanamke katika kazi? Je, pengine kuna muonekano upi ambao kama sisi wanawake, maana najua tumewahi kufanya kazi pamoja na wanaume hata hapa tu katika university yetu, chuo chetu kikuu, cha kwamba utajikuta pengine unapanga program kama vile tulivyokuwa tukifanya capacity building, unapanga program ya yani chochote kile. Pengine sisi kama vile ambavyo tumefanya kazi na wanaume, tuna yani inakuwaje kama mwanamke yule mwanamume anakutreat vipi wewe kama mwanamke wakati wa kufanya kazi? Pengine katika vile mlivyopitia nyinyi.
Ningependa kusema kwa duniani watu wako tofauti, na kuna wanaume wenye watamchukulia yule mwanamke kama mwanamke, yani watamchukulia jinsi alivyo na watafanya kazi naye kwa kulingana, yani kwa kuangalia kwamba yeye anaweza kufanya ile kazi. Na kuna pia mwanaume mwingine anaweza kumchukulia kama ni dhaifu, kwamba yani nafanya naye kazi tu ili tukamilishe, lakini
Yani hana hadhi ya kufanya kazi naye.
ya hana hadhi ya kufanya kazi. Lakini kwa dunia ya sasa ilivyoenda, yani nashukuru kwamba wanaume wengi wameweza kupokea wanawake katika jamii yani katika hii sekta ya kufanya kazi, wameweza kuwakubali kwamba wanawake wanaweza. Na kulingana na elimu na vipengele vingine tofauti pia, yani mwanamke akiwa na elimu anampatia mwanamume ile changamoto yani ya kuwa huyu ni mwanamke, kama yeye ameweza kufika mpaka hapa, yeye anafaa kufanya nini?
Changamoto.
Kujitahidi kufika mbele zaidi,
Mbele zaidi. Okay. Sasa pengine tukishuka, huyu mwanamke anayefanya kazi sawa, yani pale tulipoanza tumeanza kwa juu, sawa, tumeanza kwa juu ya kwamba amefanya kazi na wanaume na kuna wale ambao watamchukulia kama kiumbe dhaifu na kuna wale ambao watampatia kama kumuinua juu zaidi kama mwanamke na wakaweza kumthamini kama mwanamke.
kumuinua.
Sawa sawa. Hapo hatujaingilia masuala ya dini, okay? Tushuke sasa mfano katika jamii kwa ujumla. Mimi mfano mimi ni daktari. Nataka kuwa daktari, mimi ni daktari pale katika ile jamii yangu, kila mtu ananijua kama mimi ni daktari, nataka kujiendeleza vizuri mimi na jamii yangu, sawa? Lakini wale ambao wanawake, tuanze, wale wanawake wa jamii ambao wapo ambao akili zao bado hazijafunguka na kwamba mwanamke ndiye mwanamke wa jikoni. Number one. Number two, kuna yule mwanamme Ambaye atakuwa hapati pesa kama mimi mwanamke zile ambazo nitakuwa nazipata. Tatu, kuna wale ambao hawatakuwa na raha ya mwanamke kuwa mbele na kuweza kujisimamia yeye kama mwanamke.
Kama mwanamke.
Nne, kuna yule ambaye atakuwa hana shida na mimi, atakuwa yataka mimi niendelee kuzidi, na kuna wale wanawake ambao wana furaha ya kuona mwanamke ambaye yuko mbele, sivyo? Sasa sisi katika hii jamii yetu, yule mwanamke anayefanya kazi, yule mwanamke ambaye anajitahidi katika kutafuta pesa, hususan sasa hii si mambo ya kulima tena, si mambo ya kukati na kuuza viazi peke yake. Watu wanawake wameanza kufanya kazi katika maofisi, sio? Lakini sasa pengine huu muonekano wa kijamii, huu muonekano wa wale ambao bado wako nyumbani, wale ambao bado hawajaingia katika kazi za ofisi na wale ambao pia wameingia katika kazi za ofisi, mwanamke anachukuliwaje?
Kama dadangu alivyosema, muonekano wa watu ni tofauti. Na aslan kwa upande wa wanaume utapata wengi wao wanasumbuliwa na taasubi za kiume.
Okay.
Kwa sababu kama mimi mwanamke ninakuza jamii, haimaanishi kwamba hakutakuwa kuna michakato ndogo ndogo inayotusibu. Lazima hiyo ni kawaida.
Kama vipi? Michakato kama ipi?
Kama vile
Sema.
kuna shida ndogo ndogo zenye mwanamke atapata, kwa sababu itakuwa ngumu kwake yeye. Si eti kwamba ni ngumu, kuna ile kuwa mama ndani ya nyumba na pia kuwa mfanyikazi, mchakato kama huo. Lakini ukiweza kujipanga, yote mbili unaweza kuziweka katika kifungu kimoja na ukaziweka sambamba.
Kama mwanamke.
Kama mwanamke.
Okay.
Aslan kama mimi mwenyewe nimepata huo uwezo wa kufika kama hapa kwa sababu mamangu mimi mwenyewe ni mtu mwenye anafanya kazi. Na tungesema kwamba wanawake hawafanyi kazi, jamii ingekuwa iko chini, kwa sababu kuna wale wanawake wataliki, kuna wanawake waume zao wamewaacha, kuna wanawake waume zao walikufa, na kuna wanawake baba yake labda alikufa hana ndugu wa kiume kama vile wa kwamba watawashughulikia. Sasa katika kitengo kama hichi, kama mwanamke hafai kufanya kazi, wale watu wake watafanyikiwa na nini? Mama hana mume kama vile. Na katika hii jamii yetu, wanawake waliotalikiwa na wanawake wenye ni wajane hawathaminiwi. Ya kwamba ati mwanamume shababu mdogo atoke aseme mimi naenda kuoa mjane, kila mtu atampinga. Unaona? Kwa hivyo inabidi yule mwanamke atoke aende akapate riski yake, aje apate alishe watoto wake.
Riski yake.
Na hivyo ndo mujtama upo. Si kila mtu ako katika kwamba ako chini ya wanaume. Kuna jamii tofauti tofauti. Kwa hivyo lazima kwa upande mmoja mwanamke ajipate anajisukuma, anasonga mbele. Kwa sababu kuna wanawake unampata ako katika ndoa na yule mwanamume anamdhalilisha, anampiga, lakini yule mwanamke inabidi aketi pale ndani ya nyumba. Kwa sababu gani?
Watoto wake.
Kwa sababu ya watoto. Kwa sababu yeye mwenyewe akifikiria, mimi nikitoka hapa nitalisha nini wanangu? Wanangu watasoma vipi? Lakini yeye inambidi anakaa pale licha ya kwamba anapitia mafadhaiko, kudhalilishwa, kuletwa chini. Kwa sababu gani? Akijiangalia, siwezi toka nikaenda nikajisukuma. Lakini mwanamke akijipata kwamba ana ule upenyenyo kidogo tu, anaweza akatoka na akaenda akajitafutia. Hata kiusayansi wanasema katika familia zenye unapata kwamba familia kwamba kuna abuse kama vile, wale watoto pia nao inawaathiri. Wakija kuwa wakubwa inakuja pia unapata ile kambe inaendelea pia, naye anakuja kwa sababu anaona baba alikuwa akifanya, kwa hivyo pia mimi ni sawa. Kwa hivyo kama yule mama angekuwa na uwezo wa kujitoa, tungepata yule mama angeenda kule. Na si tumepata kuona si lazima ni kwamba Tumepata kuona kuna watu yani wa maarufu wakubwa wenye wanasema kwamba wamelewa na mama mmoja na
Mm. Wamefanikiwa katika maisha yao.
wamefanikiwa maishani.
Mm.
Kwa hivyo haimaanishi kwamba lazima mwanamke awe jikoni akiwa anapika. Kupika lazima jamani. Kupika lazima, lakini haimaanishi kwamba sekta yetu tu ni kupika na kujitanda maleso tu.
Kweli.
Tunaweza tukatoka huko mbele.
Tukaenda tukajitafutia sisi na watoto wetu, yaani badala ya kuketi na kuvumilia mapigo na kuvumilia ile abuse ambayo unapitia na mume wako, mwanamke kama wewe mwanamke unafaa uweze kusimama kwenda kujitafutia, sivyo?
Yeah. Na sisi.
Naam.
Kweli kabisa.
Pengine una la kuongeza? Okay. Sasa hii ni katika jamii ya kwamba mwanamke ni aweze kujisimamia na ni jambo la muhimu sana mwanamke kuweza kujisimamia na kuweza kuleta maendeleo pia katika jamii. Tumeona wanawake wengi ambao wameleta maendeleo katika jamii, sivyo? Na maendeleo mengi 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 katika jamii hayangekuwepo kama hayangekuwa mwanamke. Kweli ama uongo?
Kweli kabisa.
Kweli.
Kweli sana. Sasa kwa mfano katika hii jamii yetu pengine maendeleo yapi ambayo nyinyi mnaona mwanamke anaweza kufanya zaidi katika hii jamii? Tukiangalia tu jamii peke yake, yani kwa ujumla, maendeleo yapi ambayo mwanamke akiweza kuingilia vizuri, kazi ipi ambayo mwanamke akiingilia vizuri ataweza kuifanya vizuri? Hilo nitawachia wazo, tuende katika mapumziko mafupi, tukirudi tutaongea zaidi. Usikae mbali, mpenzi mtazamaji.
Nishakumbuka ndo vizuri.
Karibu sana mpenzi mtazamaji katika awamu yetu ya pili ya kipindi chetu cha mwanamke katika jamii. Kama tulivyoanza, tumeanza kwanza kuongelea kuhusu mwanamke anayefanya kazi katika jamii na jinsi anavyoonekana katika jamii pale anapofanya kazi na katika jamii kwa ujumla, wanawake, wanaume na kila mtu vile anavyochukulia mwanamke katika jamii. Ni kweli ya kwamba mwanamke anaweza dharauliwa na wanawake wenzake wenyewe pia, ya kwamba yule mwanamke haangalii familia yake, kazi yake ni kutoka kwenda kufanya kazi tu, haketi kuangalia familia yake akailea, sio?
Ndio.
Lakini sasa kabla hatujafika hapo, nataka tuweze kuangalia hizi pengine hizi ni kazi zipi ambazo mwanamke mwenzake anaweza kufikiria akasema ile si kazi ya kike, ama ni kazi ipi ambayo mwanamke anaweza kaifanya ikakaa kama hii ni kazi ya kike. Yaani katika jamii ambayo tunayoishi sisi, watu wengi wanayo hiyo fikra ya kwamba yule anafanya kazi ambayo haimfai, yule anatamani asingefanya kazi kama ile. Pengine kazi zipi ambazo tunaweza kuzifanya sisi kama wanawake na jamii yote ikakubali kwamba tunaifanya kazi hii?
Tuanze na message.
Aslan, kwa maoni yangu mi naona kitu chochote mwanamke anataka kufanya kiko katika mipaka yake ya kidini, na kama mwanamke sioni shida kwake kufanya hiyo kazi. Kwa sababu gani? Kwa nini asiwe injinia?
Hakuna sababu.
Hakuna sababu. Akili anazo, uwezo anao, kwa nini asitoke akaenda akapata? Kwa sababu labda sisi tunamtaka awe daktari, lakini kwangu mimi, kwa mapenzi yangu, naona shida kufanya kazi ya injinia. Lakini kwa daktari. Lakini haimaanishi kwamba siwezi kuwa injinia, kwa sababu kama watu wanavyosema kwamba injinia ni kazi ya kiume.
Ya kiume.
Yeah.
Lakini kuna watu mashallah, wanawake wana akili na wana uwezo na wanakuja na wanakuja na mawazo yenye yanakuja yanatunufaisha sisi kama wanawake. Kwa sababu kama shida za kwenda kisimani kuchota maji, nani ndo mwenye anaipata ile?
Mwanamke zaidi.
Ni mwanamke mwenyewe ndo anapata zaidi. Lakini pakiwa hapa na mwanamke kama vile injinia, yeye ndo anaweza akatujengea pale kisima na akajua vile maji yanaweza akatoka kule mpaka kwa majumba yetu, ambapo penye huyu ni mwanamke anazijua zile shida kama yeye. Pia yeye alipiga hizo misafara za kwenda huko kisimani.
Naam.
Lakini ndo kama hivyo nilivyoonyesha, nilivyosema,
Okay. Naam.
mi sioni kama kuna lazima kuwe kuna mipaka au mwanamke afanye hivi wala vipi, as long as anaweza na havuki mipaka, mi sioni shida.
Anaweza. Aachwe afanye. Dada yetu Amina.
Kwa wengi ninavyosikia kuwa wanapinga wanawake kuwa polisi, askari,
Wengi sana.
Wengi sana.
jeshi. Kwa nini mwanamke asiwe, yani asiwe mbele, alinde nchi yake?
Nchi yake na familia yake na jamii yake.
Yeye pia ni binadamu. Kama ni risasi inaweza kuja kwa wewe mwanamume, mwanamke pia inaweza kumpata. Kwa hivyo yeye akiwa pale mbele ajue vipi atalinda jamii yake. Risasi ile inakuja, vipi ataikwepa? As in, mwanamke hashindi kufanya kitu. Na sisi kama wanawake naamini na nina uhakika kuwa mwanamke yani hawezi kushindwa kufanya kitu. Mwanamke amepewa akili ya kivyake. Pale penye mwanamume hawezi fikiria, mwanamke anaweza kwenda mbele. Kwa hivyo sioni yeye kushindwa na chochote.
Hapafai kuwa na mipaka ya mwanamke hawezi kufanya hivi ama hawezi kufanya vile, sivyo? Sasa pengine kwa muonekano wenu, mnafikiriaje mwanamke kufanya kazi ya mjengo? Kazi ya mjengo ya kubeba mawe na kujenga nyumba, kubeba vitu. Nyinyi mnaonaje mwanamke anafaa aachwe hawezi kufanya kazi kama hizo ama ziachiwe tu wanaume?
Kazi kama hizo aslan ni za dhoruba. Lakini wakati mwingine maisha hukupeleka.
Kweli.
Sio kwamba ile kazi sio kwamba ni mbaya aslan kwa mwanamke, lakini ni kazi yenye inahitaji dhoruba, inahitaji
Nguvu.
Nguvu.
nguvu nyingi. Sio kwamba nasema kwamba wanawake hawana nguvu, lakini ndo hivyo. Lakini kuna wakati mwingine mwanamke hupelekewa ile ndo kazi ipo. Kwa hivyo kumaanisha asifanye, alale njaa, ameenda akatafute kazi zenye zinaenda na kinyume na maadili, kisa na maana ni kazi ya kiume.
No.
Mimi sioni kama ni sawa.
Kwa hivyo tunafaa tuache mwanamke akitaka kujenga nyumba aache ajenge nyumba, sio? Okay. Ama kwa ufupi tunavyosema ni kwamba mwanamke asifanye kazi ya dhoruba, asifanye kazi ya kubeba vitu vizito vizito. Hiyo tuachie wanaume.
Aslan sio kwamba tuachie wanaume kama anajua.
Kama anajiona anaweza, basi aachwe afanye.
Aachwe afanye, sio?
Kweli.
Okay, sawa sawa. Sasa katika hii jamii yetu kama ambavyo tumesema, wanawake wanaweza fanya kazi nyingi, lakini ndio hivyo wengi hawazifanyi. Ni shida zipi ambazo zitakuta mwanamke wa kufanya kazi katika jamii yetu? Anapitia nini kitambo asiweze kufanikiwa katika kujiendeleza yeye kama mwanamke? Anapitia nini mpaka afikie ile point ya kwamba mimi kama mwanamke siwezi enda kufanya kazi? Ni shida zipi ambazo anapitia mwanamke katika jamii?
Kwenye familia yake pale ndani, yeye kama mwanamke ni mlezi, ni mama.
Naam.
Na inafikia kiwango ambacho Yeye ni mlezi, kwa hivyo atakuja anaweza kushika mimba, ile kuzaa ile, yani tayari ni changamoto yeye kama mwanamke anayefanya kazi, kwa sababu ndio maana wakapewa leave hizi za miezi 3 kabla ya maternity leave,
Maternity. Maternity.
Maternity leave.
kabla ya kunini. Sasa ziko changamoto kama yeye kama mama katika ulezi, maanake mwanamke hatotaka mtoto wake asinge, yani hapendelei mtoto wake alelewe na mfanyikazi. Yule mtoto ni mdogo, ni dhaifu, yani yuko yani mtoto mwisho ana maradhi, kuna nini kuna nini. Sasa yeye kama mama anataka awe katika kila step ya yule mtoto wake katika kumkuza.
Anavyokuwa.
Kwa hivyo yani ikifikia hii hiyo
Situation.
situation, yani inambidi yani aweke kazi yake kando, angalie nini mtoto wake,
Okay, kwa hivyo hapo tunaangalia malezi.
malezi.
Okay, pengine kuna changamoto ipi nyingine ambayo inamkumba mwanamke?
Changamoto nyingine ni elimu. Elimu utapata kwa wakati mwingi, si wenyewe tunafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu na wazazi wetu kwanza, kwa sababu si wasichana wengi wenye wamepata kiwango cha kwamba kufikia penye sisi ya kusema kwamba unasoma university, licha ya university ya ndani ya nchi, university ya nje. Unapata si wazazi wengi wako na hiyo nguvu, kwa sababu kwa mfano kuna msichana alipata kupata grade ya A. Hii ni grade yenye chenye alikuwa anataka kusoma anaweza,
Anaweza.
Chochote kile yani.
yani chochote chenye anataka, lakini ikawa ni sijui niseme ni msiba ama niseme ndo kadari yake, mzee mtu kaamua, wewe olewa,
Hakuna kusoma, hakuna kufanya kazi.
hakuna kusoma, kwa hivyo nenda zako kwa mume wako, na ukifika kule kwa mume omba upate mume mwenye akili, kwa sababu ima uende shule, ima we ni mama.
Baki nyumbani, pika, baki jikoni. Kwa hivyo hapo tukiangalia hapo pana anwani mbili.
Mbili.
Ya kwanza, elimu, ya kwamba mwanamke hapatiwi nafasi ya kujiendeleza kielimu. Ya pili, wanaume ambao wana taasubu ya kiume ya kwamba nyewe wanawake waketi jikoni, ambalo hilo ni jambo kubwa ambalo linaathiri wanawake wengi hususan wa Kiislamu ambao wanaona kwamba watakuwa wameacha nyuma familia zao wakisema wanaenda kusoma.
Kielimu, jikoni. Wengi.
Pengine hilo ni yani tunaweza litatua vipi? Maanake ni jambo ambalo linatuathiri sana sisi wanawake wa Kiislamu na wanawake kwa ujumla ambao wanafikiria kwamba familia kwanza. Okay, fine, familia kwanza kweli, lakini kufanya kazi pia muhimu, sio? Lakini sasa tutalitatua vipi jambo kama hili?
Kwa upande wangu nikiangalia kwamba kila jinsi tunavyoishi uchumi unapanda katika nchi zetu za Afrika specific.
Mwanauchumi anaongea.
Sasa yani ukiangalia wewe mwanamume ufanye kazi, ulishe nyumba, ulishe mke kuna harusi utataka kwenda kuvaa, tuonekane mimi ni mke wa fulani, mume wangu aweza kunivisha, sio?
Nguo mpya kila harusi. No.
Lakini sasa ukiangalia tukielimisha yule, kuna kumwelimisha mwanamke ajijue kwamba mimi naweza kusoma nikafanya kazi nikaweza kufanya kuenua familia yangu, na pia kumwelimisha yule mzazi aone umuhimu wa yule mtoto wake wa kike kusoma.
No.
Manake ukimsomesha mwanamke umesomesha jamii.
Jamii nzima.
Yule mwanamke hata watoto wake venye watamuona kwamba mama yao ana elimu, mama yao anafanya kazi. Yani ule mtoto mentality yake tangu udogoni yani anaona umuhimu wa mamake, yani wa mwanamke kufunzwa. Kwa hivyo yani kumwelimisha mwanamke, kuelimisha jamii umuhimu wa kumwelimisha mwanamke, hiyo inatatua mambo mengi.
Mambo mengi. Okay. Sasa katika hiyo nukta ya kwamba kuelimisha jamii, ndio sasa tunaingia katika jambo ambalo liko very sensitive katika jamii zetu. Wanawake wengi sasa hivi wameingilia katika mchakato wa kwamba mwanamke kweli, what a man can do, a woman can do better, sio?
Can do. Yeah.
Na kwamba kile ambacho mwanamume anaweza fanya, mwanamke anaweza fanya, ni kweli akipatiwa nafasi ataweza kufanya.
Naweza fanya.
Lakini Imefika hatua ya kwamba mwanamke atajiona yeye ni bora kuliko mwanamume na awezi kupigania haki zake ya kwamba mimi na mwanamume tuko sawa, kwa hivyo mimi naweza fanya kile ambacho mwanamume anaweza fanya, na nafikiri hiyo inaleta shida katika jamii zetu, sio?
Mwanamume.
Ndiyo.
Sasa katika hii kuelimisha mwanamke katika jamii, pengine tunafaa tuelimishe vipi ili isiwe ya kwamba mwanamke anapigana na mwanamume, isiwe ya kwamba mwanamke anataka kuwa juu ya mwanamume, isiwe ya kwamba mwanamke anajiona ni bora kuliko mwanamume, wala isiwe kwamba mwanamume anajiona ni bora kuliko mwanamke, ya kwamba yeye ana kila haki ya kumkanyaga na kumkalia mwanamke katika jamii. Pengine tunaweza anza wapi lile jambo la muhimu kabisa kwa wanawake katika jamii yetu?
Fikra ya kwamba mwanamke ni sawa na mwanamume, mi naiona si sawa, kwa sababu kuna mambo yenye ni ya kiume na ni ya kiume, mimi mwanamke siwezi shughulika nayo, na kuna mambo ya kike yenye mimi mwanamke naweza nikashughulika nayo.
Okay. Naam.
Kwa hivyo hata wakati unapolea watoto wako unawalea kwa fikra kwamba wewe ni mwanamume na katika jamii hicho ndo unachotakiwa ufanye, na wewe kama mwanamke unafaa kujua hili na hili na hili.
Ufanye. Katika jamii.
Unapata?
Naam.
Kwa hivyo haimaanishi kwamba, kwa sababu utapata kuna familia, kuna labda kuna watoto wa kivulana na wa kisichana, lakini wale watoto wa kivulana wote hawajui kupika. Sasa kwa mfano hivi, kuna wakati inapotokezea kwamba hakuna wenye anaweza kuwasaidia, kumaanisha watalala na njaa, kwa sababu kusema mwanamke ni jikoni, ama kila siku utaenda Pizza Inn kula.
Haifai kuwa hivyo.
Sasa na maana. Kwa hivyo kumaanisha wakati mwingine kama wazazi tunavolea watoto wetu tunakosea. Na kuna wazazi wengine wanavolea watoto wao ni kwamba wanawaonyesha kwamba wewe kama mwanamume wewe ndo mkubwa, wewe ndo ya kweli, wewe ndo jabbar.
Jabbar.
Lakini kuna unafaa kuwalea kwamba huyu ni mwanamke na kuna hili na lile lenye lina usifa, yani unafaa kulizingatia. Na kama huyu mwanamke, we kama mtoto wa kike, kuna hili na lile lenye unafaa kuzingatia.
Naam.
Kwa hivyo kwa tarbia yani ya watoto kama hivyo, utapata watoto wanapata kukua wakikua na ufahamu na kukua na majukumu yake katika jamii mwanamume.
Kwa majukumu yake katika jamii, yeye kama mwanamke ama kama mwanamume, na vile jinsi anavyotakikana kulea ama kukua na mwanamke mwenzake ama kukua na mwanamume mwenzake, ambalo nafikiri ni jambo muhimu katika jamii yetu, ya kwamba mwanamke aweze kuelewa sehemu yake katika jamii. Si eti kwamba asifanye kazi, aweze kufanya kazi. Sawa, ile kazi ambayo anaiweza akubaliwe aifanye, lakini isiwe kwamba anashindana na mwanamume katika ile kufanya kazi.
Afanye na mwanamume.
La, yeye kama mwanamke aweze kupata nafasi ya kujikuza na kujiendeleza, na hilo ndilo jambo muhimu sana katika jamii yetu, mwanamke kuweza kujitambua, mwanamke kuweza kujiendeleza, maanake sisi ndio uti wa mgongo wa Afrika nzima. Tusipoanza sisi kujiendeleza, atakayetuendeleza nani? Asante sana. Asanteni sana kwa kuwa nasi katika kipindi chetu cha leo. Tupatane tena wiki ijayo. Mimi ni Naila Khamis. Shukran.